Kisukari. Umetumia dawa nyingi za kisukari lakini hujakaa sawa. Sasa leo na suluhisho kwa wewe ambaye una changamoto ya kisukari. Tiba yetu ya kwanza ni tiba ambayo itaenda kufanya kongosho uwe na uwezo wa kuzalisha insulin. Tunaamini kongosho ikikaa sawa, basi sukari yako itakuwa sawa. Lakini huwezi ukatumia dawa kongosho peke yake ukasema sukari itakuwa sawa. Lazima tuende tukatibu na zile side effect ambazo zimetokana na kisukari. Kwa hiyo tiba ya kwanza itadili na kongosho, itazalisha insulin ili sukari iweze kujicontrol yenyewe. Lakini tiba ya pili itaenda kudili na madhara ambayo yanatokana na kisukari. Madhara yanaweza kuwa unapata changamoto ya ganzi, oxygen inakuwa haipiti katika ile mishipa ya damu, ukawa unapata ile hisia ya miguu kuwaka moto au hiyo ganzi. Lakini kuna changamoto nyingine, mtu anakuwa na uono ule hafifu, haoni vizuri. Kuna wengine wanakosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo changamoto zimekuwa nyingi au madhara yamekuwa ni mengi, wengine wanachoka, wengine kukojoa kila saa. Lakini pia tiba ya mwisho itaenda kudili na kisukari chenyewe ambacho sasa kazi yake ni kwenda kucontrol blood sugar level pamoja na kufanya ile sugar metabolism, mfumo mzima ukae sawa. Kwa hiyo tutadili na chanzo cha tatizo, tutadili na madhara ambayo yametokana na hilo tatizo la kisukari, lakini tutadili na kisukari chenyewe. Kutakuwa na tiba aina tatu. Kwa wale ambao wana vidonda au tayari wameambiwa watakatwa aidha ni miguu, ina maana tuna tiba nzuri ambayo itakufanya kuzuia hiyo mguu usikatwe au kuzuia ule upasuaji usifanywe. Tupigie, tunapatikana Dar es Salaam Kimara Stopover.